Wito umetolewa kwa Wazanzibari kuzitumia fursa za kufanya utalii wa ndani katika maeneo mbalimbali ya kihistoria. Wito huo umetolewa huko Mangapwani, wilaya ya Kaskazini B Unguja, na mkurugenzi wa Kati FM Radio iliyopo Binguni, wilaya ya Kati, ndugu Ali Vwaikombo, mara baada ya ziara ya umoja wa watuma salamu wa Kati FM Radio ya kufanya utalii wa ndani kwa lengo la kujifunza kupitia vivutio mbalimbali vya kihistoria vilivyomo nchini.
Kwa ujumla tumeweza kujifunza sana, lakini pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa Wazanzibari kwa ujumla, wawe wanazitumia fursa kama hizi za kutembelea ama kufanya utalii wa ndani ili waweze kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika nchi yao. Lengo la safari hii ni kuweza kuja kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika kijiji hichi, lakini pia tumeweza kuingia katika yale mapango mbalimbali ikiwemo kile kisima cha chini kwa chini na kuweza kuona hali halisi.
Pia ametumia fursa hiyo kuwataka watuma salamu hao kuendeleza umoja wao ili waweze kufikia malengo waliokusudia.
Mimi niwaombe sana wadau wa Kati FM Radio waendeleze umoja wao huu na mashirikiano mazuri ambayo wanayafanya na wanaendeleza ili waweze kufikia yale malengo ambayo wameyakusudia.
Naye mkuu wa msafara huo ndugu Twahir Kidevu amemshukuru Sheha wa Shehia na kamati yake kwa mapokezi mazuri na makubwa pamoja na mashirikiano waliowapa mara baada ya kuwasili kijijini hapo wakitokea wilaya ya Kati. Amesema ni vyema wananchi wakajiwekea utamaduni wa kufanya utalii wa ndani ili waweze kufahamu historia ya nchi yao.
Nyumbani kwanza, upajue nyumbani kwanza ndio ukujue ugenini. Kubwa tulionayo katika nafsi zetu ni furaha kwa ukarimu na kujua historia za nchi yetu. Tumekwenda kutembelea katika kile kisima cha chini kwa chini, tumeona miundombinu iliyokuwemo mle na sehemu nyingine za kitalii zote tumeenda kuangalia. Tunashukuru kwa hilo. Historia tunazo nyingi, makumbusho tunayo mingi, alafu theni ndio tutakwenda sehemu ambazo ni tofauti na nyumbani ili kukuza akili na kujifunza mengi.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau walioshiriki katika ziara hiyo ya kufanya utalii wa ndani, Bwana Shamba, Mzee Mangara pamoja na Mama Hasmo, wamesema wameweza kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo pango la chini kwa chini na kucheza mpira wa miguu na wenyeji wao.
Nimejifunza kwa sababu hakuna jambo kama umoja. Umoja tulioupata ni mkubwa. Tumekuja huku kwa mashirikiano makubwa, na sisi wazee tukaona tuungane pamoja na vijana ili kupata ujamaa ambao uliokuwa mzuri katika mambo ya kudumisha michezo yetu katika wilaya hii ya Kati.
Nimejifunza kwa vile kufika hapa na kutembea katika mapango ambayo nilikuwa sijayaona, nilikuwa na hamu niyaone. Leo nimeyaona, nimetembea, nashukuru kwa hilo, sihaba, alhamdulillah. Naambia wadau na wengine pia wahudhurie katika mambo kama haya, hata kama si mdau mtu na ahudhurie katika masafari zetu kama hizi, tunapata kujifunza mambo mengi. Tunajifunza mambo ya utalii, mambo ya ndani ya nje, yote tunajifunza.
Kwanza nimejifunza historia ya hiki kijiji cha Mwangapwani na historia ya Zanzibar kwa ujumla, kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi ambapo bila kuja hapa hatukuwahi kuyaona wala kuyajua, hususan mapango yale ambayo ilikuwa ni sehemu ya kufichiwa watumwa.
Ziara hiyo ni mwendelezo wa ziara za wadau wa Kati FM Radio, ikiwa ni ziara yao ya pili tangu kuanza kwa mwaka 2022.